لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika katika yale yaliyosuniwa siku ya Ijumaa ni pamoja na kukithirisha kumswalia Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammadin fil awwalin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammadin fil akhirin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Audatun ila almadaris. Anwani ya khutba yetu ya leo inasema audatun ila almadaris, yani back to school. Leo ni tarehe 6. Tuna Jumamosi na Jumapili. Jumatatu insha Allahu Taala watoto wetu ni mwaka mwingine tena mpya, wanatakiwa kurudi mashuleni. Huenda nilichokusudia kukizungumzia leo ikawa nimechelewa, lakini naamini kwa kuwa maamuzi bado yako mikononi mwa mzazi, kama khutba itamgusa na itamuathiri, bado anao muda wa kuyafanyia kazi yale tutakayoyazungumzia. Tukiwa tunaelekea kuufungua mwaka wa masomo 2023, ni kipindi cha heka heka, hasa kila siku zinapomalizika na kipindi cha shule kuanza kinapokaribia. Hivi sasa mitaani heka heka zilizoshamiri ni pamoja na kuwatafutia watoto zana watakazokwenda nazo mashuleni, ikiwa ni madaftari, na wale ambao hawana uniformu kutafutiwa uniformu na zana za aina mbalimbali, kiasi ya kwamba hivi sasa ukimgusa mzazi kwa lolote, madamu tu linahusiana na uchumi, basi litasimama hata kama ni la kutafuta janna. Atakwambia hivi sasa tumewekeza katika kuwezesha watoto wetu wasome. Ni vizuri kuwekeza kwenye elimu, lakini ikiwa tunalielekea hilo, ni lazima tupeane miongozo kwa mujibu wa kitabu cha Allah na sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambalo tunataka kulizungumzia leo chini ya khutba hii back to school, ni jinsi ya kuchagua shule itakayomfaa mwanao. Wazazi, ikiwa sisi ni sehemu katika wazazi, wana mitazamo tofauti tofauti katika kuchagua shule ambazo wanaona zitawafaa watoto wao na zitawafikisha katika malengo yao. Lakini kuna baadhi ya mitazamo Si mitazamo sahihi katika kutafuta shule sahihi. Tunaafikiana sote kwamba lengo kuu ambalo kila mmoja analo kabla ya kutengeneza mtu mwenye tahasusi maalum, ni lazima shule ikusaidie kutengeneza huyo anayeitwa mtu. Kabla hajawa daktari, kabla hajawa mwalimu, kabla hajawa muhasibu, kabla hajawa muhandisi, lazima apatikane al-insanu mutakamil, mtu aliyekamilika. Unampeleka mwanao shuleni akiwa bado hajaanza kuitwa mtu, ni mtoto mdogo anaitwa mtoto. Unakuja kurudishiwa mikononi, tayari anaitwa mtu, kabla hajawa na maarifa fulani na fani fulani. Je, huu utu wake ni mtu ambaye ulikuwa unamtarajia? Kwa hiyo kila mmoja wetu lengo lake, mwanangu anapohitimu masomo angalau arudi akiwa ni binadamu. Washilia mbali yale mengine, awe na maarifa fulani, awe na ujuzi fulani, awe na weledi wa jambo fulani. Haya ni mambo ya ziada, japokuwa nayo pia yapo katika malengo. Sasa baadhi ya wazazi wana mitazamo isiyokuwa sahihi katika kuchagua shule wanazodhani zitakuwa ni sahihi. Baadhi ya wazazi inawatosha kwao shule kuwa na majengo mazuri, shule kuwa na muonekano mzuri, shule kuwa na mazingira mazuri, khalas. Akiingia kwenye geti la shule, shule inavutia, mazingira mazuri, mtoto analala pazuri, masha Allah, mtoto anakula vizuri, masha Allah. Akienda sehemu ya kujisaidia, pia mazingira ya kujisaidia ni mazuri. Hiki ni kitu cha ziada sana katika kumtafutia shule sahihi mwanao. Kwa nini? Kwa sababu malazi mazuri atayaacha, ima baada ya miaka 7, miaka 4, miaka 3 au. Hayo malazi mazuri atayaacha, atarudi nyumbani. Chakula kizuri cha shuleni atakiacha, wengine wataendelea kula, atarudi nyumbani. Mahala sahihi pa kujisaidia au mahala pazuri pa kujisaidia pia atapaacha, atarudi nyumbani. Je, nyumbani atarudi na nini? Au yuko mtoto uliyempeleka shuleni, kama ni primary, amesoma miaka 7 na siku anarudi nyumbani, anarudi na rumu aliyokuwa analalia shuleni. Kwamba baba, hii rumu ilikuwa nzuri, ndio maana umenipeleka pale. Kwa hiyo leo nimemaliza, nimepewa zawadi nikuletee, maana ulinipeleka shuleni kwa uzuri wa domu ambayo tunalala. Hayupo. Kwa hiyo kama una focus katika uzuri wa majengo na uzuri wa mazingira, hakika umeangalia kwa nafasi finyu sana. Lakini wapo baadhi ya wazazi kinachowavutia ni lugha nzuri na fasaha isiyokuwa ya Kiswahili inayozungumzwa katika mazingira ya shule. Shule fulani, mashaallah, kizungu chao safi. Mwanangu akiongea kizungu kama kile amemaliza. Kama kizungu ndiyo mtazamo wako na ndiyo kipaumbele chako, pia umeliangalia suala la shule katika mtazamo finyu. Jamani, kizungu kinabaki kuwa ni lugha, na kizungu si taaluma, kizungu si elimu. Maana wapo wanaoongea kizungu hohe hahe mbumbumbu, hawana kitu. Si hata wazungu wenyewe wanaongea kizungu. Kama ingekuwa kizungu ndiyo elimu, wasingehitajia kuwa na vyuo, wasingehitajia kuwa na shule, lakini shule wanazo, na wengine wanafeli katika hizo shule. Kizungu ni ala, ni kisaidizi tu cha kupata elimu kama inatolewa kwa lugha hiyo. Kwa hiyo kwa mtazamo huu haitoshi kuipa shule fulani kipaumbele kwa sababu wanafanya vizuri katika lugha ya kigeni. Lakini wengine katika wazazi, mtazamo wao wanahisi shule ikiwa nje ya Tanzania, majuu huko wanaita ughaibuni, hiyo itakuwa ndiyo shule bora itakayoweza kumtengeneza mtoto wangu akawa kijana bora kwa baadaye. Wale ambao wana mitazamo hii pia ni mitazamo finyu. Haitoshi tu mwanao kusoma nje ya Tanzania kuwa ni kijana bora, kuwa ni mtu bora, kuwa ni msomi. Hapana. Kama unatazama kwa mtazamo huo, huenda mwisho wa siku ukaja ukavuna matunda machungu. Kuna habari inasambaa hivi karibuni, ni habari ya kusikitisha kuhusiana na huko kunakoitwa majuu.
Sijajua ni ya mwaka huu, ya mwaka jana au ya lini, lakini inaenea kwa kasi sana kipindi hiki. Ni kuhusiana na maamuzi yaliyopita ndani ya Uingereza kwamba kuanzia Septemba, sijui ni hii iliyopita au inayokuja, lakini kuanzia Septemba somo kwa shule za primary, somo la mapenzi ya jinsia moja linakwenda kuwa ni lazima kwa watoto wa msingi. Kule ambako mnaona ndio dili, mkipeleka watoto wenu wanakwenda kuwa werevu, wanakwenda kufundishwa ushoga na vitu vya mfano huo. Na haya baadhi ya wazazi wameyashuhudia. Wapo waliowasukuma watoto wao huko, wamerudi watoto wa kiume wanasuka, wamerudi watoto wa kiume wanavaa bangili, wamerudi watoto wa kiume wanavaa hereni. Hakuna tena namna ya kumbadilisha huyu mtoto. Miaka 10 anasoma ughaibuni, miaka 15 anasoma. Kasirika utakavyo kasirika, lakini yadaka au kata wafuka nafakh. Idhan, ni zipi njia sahihi za kuchagua shule sahihi ya kumpeleka mwanao? Wataalamu wanashauri mambo kadhaa katika mtazamo wa ujumla, lakini kwa muda tutaje mambo matatu au mambo manne ndiyo ambayo mzazi unatakiwa uyachunguze kwa kina, uyaangalie kwa mapana katika uchaguzi wa shule sahihi ya kumpeleka mwanao. Jamani, ukweli watoto wetu tunawasomesha kwa gharama sana, na tunataraji mazuri kutoka kwao, tunataraji mema kutoka kwao. Kwa hiyo hatupati tabu. Hata ukiambiwa milioni 2, maadamu unayo unalipa. Milioni 3 kwa mwaka unayo unalipa. Milioni 4 kwa mwaka unayo unalipa. Hizi gharama zote kweli unalipa ili baadaye aje mtoto wako wa kiume akiwa shoga? Sidhani kama yupo mwenye hesabu hizo. Kwa hiyo unatoa hizi gharama kwa moyo mkunjufu, ukiamini kwamba natengeneza msingi wa maisha ya mtoto wangu na kwenda kumtengeneza mtoto wangu ili awe ni mtoto bora. Je, ni sehemu gani ya kumweka mwanao ili awe mwana bora na ili awe mtoto bora? Msingi wa kwanza, kipimo cha kwanza na kigezo cha kwanza, albia at-tarbawiya walqiyamiyya. Shule unayompeleka mwanao lazima iwe na mazingira sahihi ya kusimamia maadili na malezi ya mtoto. Maadili na tabia njema ndiyo msingi kabla ya elimu na maarifa. Maadili na tabia njema ndiyo kitu ambacho mtoto anatakiwa afundishwe zaidi kuliko elimu na maarifa. Ndiyo maana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisifika na tabia njema kabla ya kuteremshiwa wahi. Waarabu walikuwa wanamuita as-sadiqu al-amin, mkweli muaminifu. Wakati huo hajui hata herufi moja ndani ya Qur'an. Wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminik idhan lartaba almubtilun. Kwa hiyo akasifika na akhlaq na tabia nzuri na maadili kabla ya kusifika na elimu na maarifa. Huyu ni Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo shule ambayo unakusudia kumpeleka mwanao, je, ni shule ambayo mazingira yake yatamlea mwanao katika maadili ya Kiislamu? Je, mazingira yake mwanao anaweza kupata fursa angalau ya kusikia tu jina la Allah, jina tu kulisikia? Je, mazingira ya shule mwanao atapata fursa ya kuswali nyakati za swala ambazo zitamkuta akiwa yuko masomoni? Je, mazingira unampeleka mwanao shuleni atapata kusikia angalau hata kwa mara moja qala Allahu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Tumeyataja haya kama mfano kwa sababu ndiyo mambo ambayo yakipatikana katika mazingira yanamlea mtoto wa Kiislamu katika Uislamu. Leo umemtupa mwanao huko kwenye shule zinazoitwa shule za vipaji, anarudi mtoto kamaliza O level, hajui hata kutawadha, hajui hata kuswali. Hii kweli ni O level, the maana zero level. Na thamani kubwa na gharama kubwa umeitumia. Kwa hiyo wakati unakwenda kuichagua shule, wewe ni Muislamu, Na tunaamini Uislamu kwako una thamani kuliko chochote. Hebu mtafutie mwanao shule ambayo itamsaidia katika Uislamu wake. Alhamdulillah, khiari hizo kwa sasa zipo, una uwezo wa kuchagua hivi sasa. Tuko katika zama ambazo mashule ni mengi mno ya kila aina. Ukitaka shule ya kumharibu mwanao ipo, yani kumpeleka akawe msanii tu, hizo shule zipo. Ukitaka kumpeleka mwanao kwenye shule ambayo itamfanya mtu wa aina fulani, pia zipo hizo shule. Lakini wewe Muislamu, tunaamini malengo yako pamoja na maarifa unayotaka mtoto ayapate, lakini pia alelewe katika maadili na tabia nzuri. Kwa hiyo albia at-tarbawiya walqiyamiyya lilmadrasa ni unsurun muhimun fi ikhtiyari almadrasati almunasiba. Mazingira ya kimalezi, mazingira ya kimaadili ni kipengele muhimu sana katika kuchagua shule sahihi. Wazee wangu hapa ambao wana mvimvi wenye miaka mingi kidogo, inawezekana zama zao kijiji kizima kina shule moja, au mkoa mzima una shule hii moja. Huna namna ya kuchagua. Umependa utasoma, hujapenda utasoma. Lakini hivi sasa ukipita hapa kuna shule, ukipita hapa kuna shule, ukienda mbele kuna shule, ukirudi nyuma kuna shule. Unachagua wapi unataka umweke mwanao. Kipengele cha kwanza hiki ni kipengele cha kuzingatia. Kipengele cha pili, alkadiru atadrisiyu aljayidu. Baada ya kuwa mazingira ni salama, je, walimu wanaotoa elimu kwa mtoto wako ni familia salama? Familia ya walimu ambayo unawakabidhi mtoto wako ni familia salama? Hakika katika watu ambao wanawaathiri sana watoto wetu ni pamoja na walimu tuliowakabidhi watoto wetu. Na kwa taarifa zenu, mwalimu ana athari kubwa kwa mtoto kuliko mzazi. Unakaa na mwanao masaa mangapi? Inawezekana wiki nzima hujamuona, pilika pilika alfajiri umetoka unatafuta hela ya ada, unarudi watoto wamelala, na inawezekana wanatoka wao, wewe umelala, hamuonani. Anapokelewa na mwalimu akiwa na akili fresh. Mwalimu anaangalia cha kumjaza. Sasa kana mwalimu sie, unafikiri kichwa cha mtoto wako kitajazwa nini? Na tunaweza kuhukumu uzuri wa walimu na ubaya wao kwa muonekano wao tu, lakini pia kwa maneno wanayoyasema. Katika vitu ambavyo ni vya kuzingatia, walimu unaowakabidhi mtoto wako wanavaaje? Wawe ni wa kike au wawe ni wa kiume? Yani mwalimu wa kike ambaye hajawahi kuvaa stara ya Kiislamu tangu azaliwe ndiye ambaye anamlea mtoto wake akiwa mdogo hivi, anakuwa anaona hayo mazingira. Itafika wakati atamwambia mkeo, mama yake, mama, mwalimu fulani anapendezaga akija shule, kwa nini ile sketi anayovaa na jinsi anavyosuka nywele zake, kwa nini wewe uvai kama yeye? Anakuwa ni dai, anamlingania mama yake kufanana na nani? Na mwalimu wake. Mara nyingi huwa tunapuuza kwamba mtoto mdogo haelewi, mtoto mdogo hajui, lakini katika wale wanaozingatia kwa kuona ni pamoja na watoto wadogo. Wanajifunza sana kupitia vitendo kuliko wanavyojifunza kupitia maneno. Lakini kadhalika mwalimu unayemkabidhi mtoto wako anatakiwa awe na akhlaqi nzuri, anatakiwa awe na tabia nzuri. Haiwezekani kila muhuni tu ukamkabidhi mtoto wako, kila mpita njia tu ukamkabidhi mtoto wako. Leo tunakuwa makini sana tunapotafuta wafanyakazi wa ndani, na inawezekana ukimleta ndani unampa masharti: hapa bana, hatutaki kuvaa vimini, vaa nguo inayokustiri. Hapa bana, usibaki kichwa wazi, jistiri kichwa chako. Sheria 100, sheria 50. Huyu mfanyakazi umemleta ndani kwa mwaka, mshahara wake mwingi ukikusanya kusanya hivi 500,000. Mtoto wako umekwenda kumkabidhi kwa hiari yako kwenye mikono ambayo tunahisi inaweza ikamuharibu, tena kwa gharama kubwa.
Jamani, kati ya mabaya mawili, kumharibu mtoto bure na kumharibu kwa gharama, kama ni moja kati ya mawili, ni bora kuchagua lipi? Ni bora kuchagua kumharibu mtoto bure. Kama lazima aharibike, ni bora kumharibu bure kuliko kumharibu kwa gharama. Kwa hiyo alkadiru at-tadrisiyu aljayyid, familia ya staff ni lazima pia iwe familia nzuri kwenye shule unayompeleka au unayompeleka mtoto wako, kiasi ya kwamba ukimwacha unaamini hawa walimu watamsimamia mtoto wangu katika taaluma, lakini kadhalika watamsimamia mtoto wangu katika maadili. Ni mambo ya kusikitisha. Baadhi ya shule ilipita siku za hivi karibuni, ilionekana watoto wanasiribuka, wanacheza mziki. Wale watoto hawana walimu, ile shule haina walimu. Na shule nyingine zinapelekewa mpaka wasanii wanakwenda kutumbuiza live. Nani amearrange wasanii kuja pale kama sio walimu? Watoto hawana ubavu huo kumwalika eti msanii aje shule aje atumbuize. Hii ni shughuli ya walimu. Kwa hiyo kama kuna wakulaumiwa ni mwalimu, sio mwanafunzi. Na wengine vipaji vyao eti vinaibuliwa huko mashuleni. Watoto wa primary wanakata viuno kama hawana akili mbele ya walimu zao, na mashindano yanawekwa, na mara nyingine kwa ujasiri wa walimu inawezekana umekwenda kuchukua matokeo ya mtoto wako, eti wanakushauri, tunaona mwanao ana kipaji kwenye kucheza, kwa hiyo hata akimaliza masomo mfanyie namna aendeleze kipaji chake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ba'atha Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. ثم أما بعد. Jambo la tatu katika yale ya kuzingatiwa kwenye kuchagua shule sahihi, almanhaju at-ta'limi, ni kile kitu kinachofundishwa, ile silabasi inayofundishwa pale shuleni. Tukiwa Tanzania tunajua kuna Wizara ya Elimu ambayo inapanga kila kitu kinachofundishwa, lakini kusudio langu hichi kilichopangwa na wizara hakibadilishwi. Kama primary watasoma hivi, watasoma hivi, sekondari hivi hivi. Kusudio la kuangalia mtaala, wengi katika wazazi huvutiwa na baadhi ya mashule kwa vile vitu vya ziada vinavyotolewa shuleni au masomo ya ziada yaliyopo shuleni. Kwa hiyo kama wewe ni wa mrengo huo, hicho cha ziada kinachokuvutia kiwe ni cha ziada cha maana, cha kumjenga mwanao na wala si cha kumharibu mwanao. Hakika ukizungumza na baadhi ya wazazi unahisi wao ndo walitakiwa kwenda shule kabla ya watoto wao. Mtaniwie radhi wazazi, eh? Lakini baadhi ya wazazi ukizungumza nao na mitazamo yao katika kuwajenga watoto wao, unahisi huyu mzazi alitakiwa akasome yeye kwanza primary, akimaliza ndio ampeleke mtoto wake. Nasalullaha assalama. Unaweza kukutana na mzazi anakwambia nataka nimpeleke mwanangu shule fulani. Kwa nini? Anasema kwa sababu wale study tour wanaenda Uturuki. Basi kamaliza, yani kwa sababu study tour zao wanaenda wapi? Wanaenda Uturuki. Nataka nimpeleke mwanangu shule fulani. Kwa nini bana umechagua ile shule? Ina kipi cha ziada? Kwa sababu ile shule jinsi wanavyoishi, yani wanatengenezwa hivi, wanaishi mazingira fulani, watoto wanakuwa so wagumugumu, wanaweza wakaishi na yoyote hivi, wanakuwa social social hivi.
Nilimsikia mwalimu mmoja wa Kiislamu, Allah anisamehe mimi na yeye, yuko darasani, mimi napita kwa nje, kwenye shule tena ya Kiislamu, anawaambia wanafunzi kwamba shule za Kiislamu wanajitahidi angalau kimaadili kutenganisha watoto wa kike na watoto wa kiume, yani labda wa kike watakaa huku na madawati yao, wa kiume watakaa upande huu. Sasa yule mwalimu wa Kiislamu hilo lilikuwa linamkera, ambayo ni jitihada ndogo katika kufuata miko ya sheria. Yuko darasani anawaambia watoto, huu ukaaji mimi siupendi huu. Kwa nini hupendi? Niliposikia anasema hivi na mimi nikapunguza mwendo kidogo nisikie kwa nini haupendi. Sema kwa sababu mkiendelea kukaa hivi inafika wakati mkishakuwa mkubwa, mwanamke anamuogopa mwanamume na mwanamume anamuogopa mwanamke, lazima mchanganyike ili mzoeane. Nasallallahu salama. Hii si sera ya Uislamu. Watazoeana wakishaoana, lakini kabla dhalika wanazoeana ili iweje? Na ni mazoea gani yanayotakiwa kati ya binti na kijana na mvulana? Ndio maana Uislamu ukakataza vitu vya sampuli hii kwa sababu ya maafa makubwa ambayo yanaweza yakatokea baadaye. Kwa hiyo kama kuna vitu vya ziada vinakuvutia kumpeleka mwanao katika shule fulani, basi viwe ni vitu vya kujenga. Lakini hata tukirudi hapa nchini, kuna baadhi ya shule nafikiri zinafundisha kwa mitaala ya nje na zimeruhusiwa, lakini tunaamini mpaka sasa mtaala ulio salama zaidi ni ule mtaala wa ndani ya nje au wa ndani ya nchi nakusudia. Maana huko nje ndio huko ambako tumekutolea mifano mwanzo wa khutba. Kila siku mitaala inabadilishwa kwa neno la kuboresha, lakini kinachotokea ni kudidimiza maadili na kusababisha mmomonyoko wa maadili katika jamii. Jambo la nne na la mwisho, pamoja na yote haya, inawezekana ukaona shule inakuvutia, ina vigezo vyote vya kumlea mwanao, lakini pia cha kuzingatia arrusumu almadrasiya. Lazima uangalie ada. Je, una uwezo wa kulipa ada? Na hapa ndipo tunapoachana. Kuna mtu kweli ana nia njema, yaani mtoto wangu ningekuwa na uwezo ningesoma shule fulani, shule ile nzuri, maadili, elimu bora, lakini akiangalia mkono wake ni mfupi. Sasa usimpeleke mwanao shule ambayo huna gharama nayo, alafu kila siku umepita msikitini, jamani, mwanangu anasoma anadaiwa. Kwa nini umempeleka kule? Ya ile shule nzuri, lakini si khatibu alisema juzi hapa. Tumesema, lakini lazima uangalie na hiki kipengele ili tusitoke hivi hivi kwenye hiki kipengele, kwenye kipengele hiki. Hakika Waislamu tunatakiwa tujipange upya. Naamini kila Muislamu ana tunu, ana hamu ya kumtafutia mwanawe elimu bora, lakini wengine kwa uwezo wao dhaifu wanashindwa. Maskini anaona tu bora ampeleke popote ili mradi awe kasoma, litakalotokea rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Haiwezekani Waislamu tukawa umma mmoja alafu kila mmoja anaishi kivyake. Nini maana ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu 'udhun tadaa lahu sa'iru aljasadi bilhumma was-sahar au bisahri walhumma. Mfano wa waumini katika kupendana kwao, kuhurumiana kwao, kujaliana kwao ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Kiungo kwenye kiwiliwili kikiumwa, kiwiliwili kizima kinashiriki kwenye maumivu. Hivi ndivyo ambavyo waumini wanatakiwa waishi. Tunasaidiana kwenye harusi, mara nyingine kwa gharama wala zisizokuwa za lazima. Tunasaidiana mara nyingine kwenye maradhi, mpaka kwenye misiba tunasaidiana, ni mambo ya kheri. Lakini hivi hakuna umuhimu kusaidiana katika kuwezeshana kwenye kuipata elimu bora? Hakika katika yale ambayo tunatakiwa tuyatazame na tujipange upya Waislamu ni pamoja na suala hili. Umma wa Kiislamu ni umma mkubwa. Umma wa Kiislamu ni umma wenye uwezo mkubwa, lakini hakika rasilimali pesa inapotea kama ambavyo rasilimali watu inapotea. Nimetoa kama changamoto, Tuone jinsi gani tunaweza kujipanga hasa katika mlango wa kuwezeshana katika kutafuta elimu, ili wale ambao uwezo wao ni mdogo waweze kusaidika kwa kuwa wana ndugu zao katika iman. Alhamdulillah, ziko baadhi ya taasisi, ziko baadhi ya nchi zina mipango mizuri katika kuwezeshana, hasa kwenye nukta hii. Sisi kuna mambo tumeyapa vipaumbele na tunatumia gharama kubwa, yale yenye vipaumbele tumeyazika. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla aturudishe katika haki kwa namna nzuri. Allah atuonyeshe haki na atupe taufiki ya kuweza kuifuata, atubainishie batil na atupe taufiki ya kuweza kuiepuka. Allahu azzama qadra jahi Muhammadin wa analah fadlan ladayhi azima fi muhkam at-tanzil qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.